Habari yako ndugu yangu?
Nzuri.
Samani, naweza kukuuliza kitu kama hutojali?
Uliza ndugu yangu, wala usijali.
Nilikuwa namuulizia udada, si unamfahamu? Mbona anakimbia sasa?
Wewe huko utokako?
Baada ya muda mrefu leo nimekutana na kijana anamuulizia yule binti uliyemuua.
Namaanisha binti Nyoka?
Ndio.
Yuko wapi?
Kule kwenye njia kuelekea shambani.
Hakuna mtu yoyote atakayenizidi nguvu mimi katika kijiji hiki, na ni lazima nimmalize kikatili ili iwe mfano kwa wale wengine wote wanaotaka kujaribu nguvu zangu. Darubini yangu inanionyesha bado unaishi binti Nyoka. Ni lazima nikuue. Kivyo vyote vile lazima nikuue.
Maskini kijana mdogo sana anataka kuangamiza maisha yake kisa mapenzi. Siwezi kuruhusu mtu mwingine apotee. Hii vita nirudisha tena upya.
Nani amekuruhusu upite kwenye himaya yangu tena bila ridhaa yangu?
Samahani mzee wangu, sikupanga kuwa hapa. Nimepotea, mi kuna mtu namtafuta.
Wewe ni mgeni maeneo haya?
Ndiyo.
Ni nani huyo unayemtafuta na nani wako?
Ni mpenzi wangu.
Huyo simfahamu. Kwani una ndugu wewe maeneo haya?
Hapana, sina ndugu yoyote maeneo haya.
Basi utaishi kwangu mpaka utakapompata huyo mpenzi wako.
Asante, nashukuru sana.
Safari hii nahitaji kulipa kisasi cha mdogo wangu Sada. Yeyote atakayepita mbele yangu sintamwacha. Vita ndo inaanza. Nimekuja kwenye mji wenu.